Mheshimiwa Ridhiwani, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana bro.
Sawa, natamani kujua ipi furaha yako siku ya leo?
Furaha yangu ni kuona Chalinze imekuja pamoja na Watanzania kusherekea mwenge wetu wa uhuru, lakini kupitia alama hii kuwaleta Watanzania wote pamoja, kwangu mimi jambo la furaha sana. Umeona leo wamekuja wenzetu toka Dar es Salaam, toka Morogoro, toka maeneo mbalimbali. Kwa kweli hatari sana.
Natamani kwako kufahamu hivi ipi ni sifa nzuri ya kiongozi? Ni sifa zipi ambazo zinamfanya mtu aonekane ni kiongozi bora?
Mimi nadhani kwanza kubwa zaidi ya katika yote ni kuwajali watu unaoongoza. Ukiwajali watu unaoongoza, watu nao wataku appreciate. Hata kama wakati mwingine kuna mambo hutoyafanikisha, lakini kwa sababu wanatambua watu kwamba unawajali na uko nao pamoja, maanake watakusapoti na kuhakikisha kwamba unafanikiwa katika yale ambayo unayataka.
Mwenge umepita na miradi tumeona imezinduliwa baadhi. Upi ni mradi ambao ulikuwa unatamani ukamilike mapema na uweze kuuzindua?
Miradi almost karibu yote, kwa sababu kwa mfano mradi wa hospitali pale, kuna duka la hospitali, wananchi wetu wamekuwa wanapata tabu sana, na wakati mwingine wanalazimika kwenda kununua dawa katika maduka ya watu binafsi ambao wakati mwingine bei ni kubwa sana. Kwa hiyo kufungua hapa duka hospitali kwetu, manake tumeboost pia kuwasaidia wananchi wetu. Lakini sio hilo tu, pia mradi tumeenda kuona mradi kwa mfano wale vijana waliosaidiwa 10% za halmashauri. Kwangu mimi ile ni alama kubwa sana, kwa sababu unamuona jinsi kijana ambapo amebadilisha maisha yake. Vijana leo wanakoboa unga, wanaongeza lishe katika unga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini pia umeona wamebrandi nani yao na wanauza katika masoko makubwa. Kwa hiyo kwangu mimi jambo kubwa, lakini pia watoto wale ambao wana mahitaji maalum, unaona jinsi ambavyo serikali imejitahidi kuwawekea miundombinu ya madarasa, lakini vifaa ili kuwawezesha nini, lakini pia miradi ya maji ambayo RUWASA wamefanya na sasa hivi DAWASA wanasimamia. Yote hii ni mafanikio makubwa sana kwa sisi.
Natamani kwako kufahamu kipi ni kipaumbele ambacho umekiweka mbele kwenye huu uongozi wako, natamani ufanye na wana Chalinze wajivunie kupitia wewe.
No, kwa sababu hapa jambo kubwa zaidi, mambo mengi makubwa tulishayafanyia kazi. Kwa sababu mimi bahati mbaya sio mbunge wa leo, nilisha seti barabara yangu ya kupita na ni kwamba naweza kufanya kila jambo katika idadi yake. Sasa hivi jambo kubwa ambalo kwangu mimi nataka nione nafanikiwa sana zaidi ni kuendelea kuingiza hela nyingi sana katika miradi ya maji ili kufanya distribution network ikaendelee kuwa kubwa, wananchi wetu wafanikiwe. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwenye eneo la kilimo. Kwenye eneo la kilimo, wananchi wangu wakulima wazuri, lakini bado naona kilimo bado hakijawatoa. Nataka tuwasaidie ili wananchi waweze kuna nini.
Umezungumzia kilimo. Kuna baadhi ya vijana wengi sana wanaamini kilimo kinawafaa wazee, wanaamini kilimo kinawafaa watu fulani ambao umri umekwenda. Kwako labda umpe faida kijana anayekutazama Mtanzania, ipi ni faida ya kilimo kwa kijana akiamua kujitoa?
Unajua kilimo kilivyo, hasa kwa mfano kilimo cha chakula, huwezi kula, huwezi kuwa na nguvu, huwezi kwenda bila kula. Kwa hiyo yani hata kama wewe unaenda kulima eka 2, jua kabisa kama unafanya kwa biashara kitalipa tu. Kwa hiyo there is no way mtu anaweza akakataa kwamba tunahitaji chakula ili tusurvive, na chakula ili tupate nguvu, cha chakula hivi ni hata kuja hapa na kushiriki katika mambo kama haya. Kwa hiyo kilimo ni jambo la muhimu sana, na mimi ningependa sana ni wasihi vijana watenge muda wao waje kufanya kilimo, kinalipa.
Leo ni siku kubwa sana, tuna celebrate la mwisho. Nini haswa ambacho kinakufanya unapenda mziki? Na unaona mtaja Shorobwenzi pale Stamina, ukasema atakuja ni jirani yenu. Haswa ni kipi kinakufanya unapenda mziki wa Stamina?
No, unajua sisi wakati tunakuwa, sisi ni watu ambao tumekuwa miaka 90. Mziki ule wa jazz band ya kina Juwata, sio ya kina Mlimani Park ulikuwa ndio unaishia, na mziki wa kizazi kipya ndio unaibukia. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika mazingira ambayo tunasikiza muziki kama hiyo. Kwa hiyo revolution zote zinafanyika katika muziki toka kipindi ambacho wako kina Saleh Jabri mpaka wanakuja kina Sholo Mwamba, wanakuja kina ALIKIBA na wanamuziki wote waliopo. Kwetu sisi ni yote ni matokeo ambayo au revolution ambayo imetukuta.
Kwa hiyo tumekuwa nayo. Ni kama kwa mfano mimi leo hii unipigie twist, nitasikiliza twist kwa sababu ninapenda mziki, lakini ile rhythm yenyewe ya kusikiza twist siko nayo kama ambavyo nikisikiliza mziki huu wa kizazi kipya.
Tutegemee kwa Chalinze kuona kuna academy ya music.
Ha?
Tutegemee kuona academy hapa Chalinze ya music.
No, imekuwa iwekwepo na tuna talent nyingi tu.
Yeah. Wewe ni brother na game unaiona this time, muda mrefu umefanya mziki. Unaonaje mziki kwa sasa? Bongo Flava inakuwa, hip hop inakuwa, ama kuna namna inabidi wafanye zaidi ndio tuendelee kukua?
Mziki kwa ujumla unakuwa, mziki unakuwa vizuri, tunaona namna ambavyo watu sasa hivi wanaendesha maisha yao, especially mimi naendesha maisha yangu toka tumeanza madogo, hatuna familia, mpaka sasa hivi tumetengeneza familia, tunalisha, tunasomesha kwa sababu ya huu mziki. Kwa hiyo bado nataka niwaambie watu mziki ni kazi au ni biashara kama ambavyo biashara zingine, kazi zingine zinafanyika, na inawezekana sisi tukawa tunatengeneza sana fedha kuliko hata ambavyo wanatengeneza watu wengine. Yeah.
Sawa. Madee, utaratibu wako sasa hivi kama umebadilika kwenye kuachia ngoma.
Yeah.
Yaani unaweza ukatoa hivi baadaye ukakaa sana usiachie na nini. Najiuliza Madee kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu ya ukubwa, tayari ashakuwa faza na achia madogo, ama kuna utaratibu mwingine ambao si hatuufahamu?
Kuna muda kuna age ikifika unakuwa hauwezi kukimbia kama ambavyo anakimbia mtoto wa miaka 10, 20, si ndio? Hao wanakuwa wana mbio sana za kukimbia, so hautakiwi kukimbizana nao, wape nafasi wao wakimbie, wafike kule ambapo wewe umefika. Ukitaka kukimbizana nao, kushindana nao, wanaweza kukuaibisha, wanaweza kukufanya ukaishia kati. So mimi ambacho nilijaribu kukifanya ni kuamua kupumzika, kufanya mziki wangu kwa vile namna ambavyo mimi naweza. Kwa hiyo nikisema nishindane na mtu itakuwa sio sawa.
Inakuwa inakujenga vipi au inakupa furaha kiasi gani kuona vijana uliowatengeneza wanafanya vizuri kwenye muziki this time, kama tuzungumzia kama Rayvanny alipita kwako, Dogo Janja pia ni kijana wako, kama Maarifa tunamuona kwenye stage hivi, unakuwa proud kiasi gani kuona vile?
Nafikiri ni kitu kizuri mtu ukiwa umetengeneza kitu chako alafu kimekuwa kikubwa, kimependwa. Yaani hata wewe ungejivunia kama umeanzisha redio yako kama ambavyo Alikiba ameanzisha redio yake na watu wanakuja wanaitikia, wanaisikiliza, lazima enjoy, lazima ajivunie. So mimi nafurahi kuona wale madogo zangu wanafanya hivyo. Mimi bwana, nikupe siri moja, mimi kwenye maisha yangu toka na dili na hawa madogo sijawahi kukaa nao chini eti tuandike mikataba sijui nini tufungane fungane vile, sijawahi hivyo vitu. Mimi natamanigi au napenda kuona yule ambaye nimemtengeneza siku moja akiwa anaielezea historia yake, hata kama mimi sipo, basi lazima ata mention jina langu kwamba kulitokea kaka mmoja naye alifanya hivi, anaitwa Madee, alinisaidia akafanya hivi. Hicho ndio kitu ambacho mimi najivunia, lakini kama kitatokea chochote, labda tunapata hela.